Sasa mnaoona mbele zetu hapa ni wake wa mtu mmoja, mume wao ni mmoja, mke mkubwa, mke mdogo. Mke mdogo ni huyo hapa, bila shaka mke mkubwa ni huyo hapa. Aliokoka mume wake huyu, aliposikia mafundisho magumu akakimbia, akamwacha huyu kanisani. Baadaye alipooa bi mdogo naye akaokoka, anafanya kazi huko kwenye sozoni yake kwa bidii, anachanga, anaomba, anafanya kazi vizuri kwenye zoni yake kule, maana sisi tumegawanyika kizoni hapa. Sasa lakini ni mke wa pili. Sasa Biblia inatufundisha wazi, mke mmoja mume, manake huyu ameingilia ndoa ya huyu. Huyu analia na watoto wake hawana fedha, hawana nini, huyu ndio anakula pesa ya huyu. Huyu anabaki analia na watoto, mume anampenda huyu, huyu amemtetelekeza, na wote wanasalia kanisa. Sasa imefika wakati nikikufundisha kama uelewi na kulazimisha. Amina. Umekaa hapa kwenye kanisa kwa muda, umejifunza mafundisho kama umeyasikia ama ukuyajua, lakini muda uliokaa unatosha. Inabidi kama umeokoka unaenda mbinguni, umwache mume wa huyu. Mwambie mume wako, wewe sio mume wangu, ukae kwa mke wako, mimi nataka kwenda mbinguni. Aha. Umwambie mimi nataka kwenda mbinguni, umrudishe mume wa huyu kwake, ili kilio cha huyu kisije kukuletea laana wewe. Maana huyu analia na watoto wake, wewe ndio unafaidi upendo, wewe ndio unaendeshwa na gari, huyu anatembea na mguu, huyu analia, unamtambia. Kanisa la Kanani haturuhusu kabisa hayo mambo. Tunakuruhusu, amen, tunaruhusu mtu kwa muda ili aje kujifunza. Hata ukija na wake wanne utaingia, lakini baada ya muda ukipita sasa inabidi tunaangalia umejifunza, umeelewa ama hujaelewa. Kama hujaelewa sasa tunakulazimisha uelewe. Amina. Kwa misingi hiyo ni mtendakazi mzuri, lakini ili uende mbinguni sharti umrudishe mume wa huyu. Umwambie kabisa wewe sio mume wangu, mimi siwezi kuendelea na wewe, uendelee kukuja kusali. Lakini kama umrudishi, ninaenda safari, nikirudi nisikukute hapa. Utafute kanisa lingine, ubaki na mume wako, mume wa pili huko, muendelee huko. Lakini otherwise nikute umeshamrudisha mume wa huyu, basi huyu ataendelea kusali na wewe utaendelea kusali. Lakini kama bado una mume wa yule mtu, nisikukute hapa nikirudi. Huu ni mfano, na kwa yeyote ambaye ana mke wa pili nisikukute nikirudi. Amina. Mwenye wanawake wawili nisikukute nikirudi. Nataka mume mmoja mke. Na hii ndio sample. Biblia inatuambia katika kitabu cha Marko, nisomee Diana. Ni Marko ngapi ile? Marko 10 mstari wa pili mpaka wa 12. Aha. Sikilizeni wote mnaosikia kwa YouTube, kwa wapi? Haya ndio mafundisho ya Kanani. Unakaa, ngoja kidogo. Unakaa kule una mke wa pili unanisikiza kwa YouTube huko Dar es Salaam, nikija hapo nisikukute. Haleluya. Haya, tusomee.
Marko 10 mstari wa 2. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku akimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Ndio. Umesikia? Ukimwacha mmeo kaolewa unazini, ukimwacha mkeo kaoa mwingine unafanya nini? Kwa hiyo usijifariji kuwa kanisani mchungaji kama una wake wawili. Amerika kule watu wanaachana, sasa hivi ndio mtindo kila mahali. Na shetani anakupa amani ukiwa na mke wa pili mnakaa vizuri, kwa sababu anajua utaenda motoni. Mke wa kwanza analeta vurugu kubwa sana.
Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kama unaenda mbinguni, tafuta madhabahu sahihi inayoweza kufundisha neno la Mungu la kweli, ufike mbinguni katika jina la Yesu. Ndoa mbele za Mungu inahesabika sio kwa cheti. Cheti chochote ni cha serikali, sio cha Mungu. Kuna watu hawana maarifa ya Biblia, wanafikiri ndoa ni cheti. Ndoa sio cheti, ndoa ni makubaliano kati ya wazazi wa pande mbili. Maelewano kati ya wazazi wa pande. Shekemu alienda kwa Dina ili kumwolea mtoto wake. Dina alikuwa mtoto wa Yakobo. Wakaelewana, wakakubaliana. Kule mkikubaliana, mtu anatoa sukari sawa, mtu anakupa bure sawa, mtu anataka milioni 5 sawa, lakini maelewano. Mkishamaliza kuelewana huko, mume akatambulika ukweni, mkakutana kimwili, ni mtu na mke wake. Kanisani tunafuata baraka tu, lakini mbele za Mungu ndoa za Adamu hazikuwa na cheti, Yakobo na mke wake hawakuwa na cheti, Ibrahimu hakuwa na cheti, hata Lutu hakuwa na nini? Wote akina Samson hawakuwa na vyeti. Ndio utaona Samson alienda akatoa mke, wakaelewana, akalipa mahari, alileta mavazi yale, akataka kukualipa, akamaliza mke wake. Hawakwenda kanisani wala popote. Kwa hiyo kanisa ni sehemu ya baraka tu, lakini usifikiri ndoa ni cheti cha kanisa. Mwenye masikio. Kwa hiyo naamini wanangu hao watayafanyia kazi haya. Amina. Mbarikiwe na Bwana. Tena tuketi, makofi na vigelegele.